Na mtazamaji, katibu mkuu wa elimu Mheshimiwa Ezekiel Machogu ameweza kuwaonya wazazi na walimu baada ya vifo vitano vya watahiniwa watano wa mtihani wa KCPE katika kaunti ya Uasin Gishu. Aliweza kuonya walimu na wazazi na walezi kutowafichua wanafunzi katika shughuli za mazingira hatarishi, hasa wakati huu wa msimu wa mitihani ya kitaifa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Mheshimiwa Ezekiel Machogu ameweza kulazimika kuvunja ukimya mapema leo hii. Hii ni baada ya watahiniwa watano wa darasa la 8 kutoka shule ya msingi ya Arap Moi iliyoko Tarakwa, kaunti ya Uasin Gishu kuzama katika bwawa lililoweza kutengenezwa na binadamu siku ya Jumamosi, jambo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hawajaweza kutokea kulifurahia, kwani sote tunafahamu kwamba wiki ijayo mitihani ya darasa la 8 itakuwa ikianza rasmi. Naam, hivyo basi watano hao ambao wameweza kuiaga dunia kutokana na ajali mbaya hiyo mapema leo hii, ni wazi kwamba hawataweza kushiriki katika mitihani waliokuwa wameweza kuisubiri kwa muda mrefu, jambo ambalo ni pigo kubwa katika familia na pia katika shule nzima, hasa walimu na baadhi ya wanafunzi waliokuwa wameweza kushirikiana kusoma hadi kipindi ambapo waliweza kukaribia kujitayarisha kwa mtihani wao wa mwisho. Na mtazamaji, nasi hapa tungependa tuweze kuitia moyo shule ambayo imeweza kupoteza wanafunzi hawa na pia kuwatakia kila laheri wanafunzi ambao watakaokuwa wakiweza kuendelea ama kuanza na mitihani yao rasmi wiki ijayo. Pia familia yao tungependa tuweze kuitia nguvu kutokana na kipindi kigumu, kutokana na wanafunzi hao kupata ajali mbaya.